Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima naomba nimkaribishe Gavana wa Kiambu, Kimani Wamatangi.
One. Asanteni, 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 asanteni. Aya, asanteni, asanteni. Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wetu, aya, Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, pamoja na viongozi wote ambao tuko nao hapa siku ya leo, Bishop wetu ambaye amekuwa ni kiongozi mzuri kwa hii kanisa yetu, na wana JCM wote, wana JCM hoye! Wana JCM hoye! Bwana Yesu asifiwe! Asifiwe tena. Tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Asanteni, asanteni, asanteni. Rais wetu, mimi leo sina mambo mengi. Nataka tu kwanza nimshukuru huyu Kiengei kwa vile, Your Excellency, hiyo Kiengei jina lake alipata wakati alikuwa comedian. Kiengei ni kutembea hivi hivi kama ana wobo. Lakini wakati ameshika hii kazi ya kanisa akasimama imara na miguu mbili, na sasa hii kanisa after 3 years it is a church to reckon with. So Bishop, ukanyangie hapo. Najua tumesikia ile mahubiri umetuhubiria, na najua rais wetu pia ameisikia na sisi tumeshikia. Mungu akubariki. Ya pili, Your Excellency, kwa vile muda hauko na sisi, tuko pamoja na viongozi wetu wa County Assembly. Kabla sijasema tu moja, leo niko na moja peke yake. Nataka ni wajulishe viongozi wetu wa County Assembly, tafadhali msimame hapa hivi ndio tuone viongozi wetu wa County Assembly kwa haraka haraka. Ndio huyo naye ndiye amemalizia balozi wako, Your Excellency. Na kwa vile haya, wana JCM hoye, wana JCM hoye, roho ndio hiyo, roho ndio hiyo. Hebu tuone kama roho ndio hiyo. Asante. Your Excellency, mimi sina mambo mengi. Niseme kwa ile kazi ambayo tumekuwa tunafanya tukishirikiana, Your Excellency, zile soko 29, 29 ambazo zinajengwa hapa kaunti ya Kiambu, Your Excellency, 26 out of them are currently ongoing. Some are already finished vile tunavyoongea hapa. Na kwa hivyo hiyo kazi, Your Excellency, hawa watu wa Kiambu wanaifurahia na tunatarajia ya kwamba zimebaki tu tatu, only three. Na wakati tulikuwa tumezungumza, Your Excellency, hizo tatu najua zitapata nafasi pia tuzikimbize, but the 26 are already ongoing. Out of those three, Your Excellency, let me make a special request. Kwa vile tulikuja na wewe pale tukasimama pale kwa town. Hii soko ya hapa Ruiru tulipeana na ni ndogo sana. Na wakati tuliongea pale tulikuwa tumekuomba utupatie soko nyingine. We already have a relocation site, Your Excellency, it is ready. And our traders, we have already agreed with them, they are ready to move so that we can do the phase 2 of that market, Your Excellency. So ukiangalia na ukubali, tutashukuru sana on that market. Your Excellency, hapa kwa hii Ruiru, it is important to say, wakati when we were elected 3 months after elections, Your Excellency, unakumbuka nilikuja kwa ofisi yako. Na ombi moja nilikuwa naye, tuliomba maji ya hapa Ruiru. I want to also appreciate the work that you did, because sasa hapa mbeleni hapa ilikuwa ni shida ya maji kila saa. Even the driest places hapa huko Gatongora, sasa maji iko kwa mfereji. Tunasema asante, hiyo kazi imetembea mzuri, Your Excellency. Your Excellency, kwa hizo kazi zote ambazo nimetaja, especially kwa soko, sisi kama serikali ya kaunti Tumehamisha watu peacefully. We relocated all our people peacefully. In fact, one of the markets ambayo ilikuwa inakaa kama itakuwa tashwishi sana is Kangangi, yenye tuliongea na wewe mbeleni. More than 3,000 traders in Kiambu town. But we relocated all of them peacefully, not a single word. Your Excellency, I want to assure you that even the remaining markets, the one in Wangige, the one in Madaraka, in Thika, and this one here, we are going to relocate everyone peacefully. Ndio hiyo miradi ifike na imalizike. What I would want to say on behalf of the people of Kiambu, Your Excellency, hakuna mtu anapinga maendeleo hapa. We have no objection to maendeleo. Maendeleo is what we are all looking for. Your Excellency, ile tu kitu tu nitakuuliza kwa heshima sana, kwa heshima sana, ni kwamba kuna watu wengine ambao wako kwa viti kwa kazi ambayo hawajaelewa, Your Excellency, ya kwamba you as the president, you want the project on behalf of the people, but you also want the people, Your Excellency. Hata wewe unahitaji watu. Project ni wananchi, but you need the people. Your Excellency, nataka nikuulize kwa heshima. Watu wanaitwa Kenha, waite kikao pale kwa ofisi yako kidogo tu on the side. Because, Your Excellency, juzi wamekuja hapa usiku, overnight, na vibanda vya wafanyikazi wetu hapa wanafanya biashara ndogo ndogo, more than 300 zikachomwa usiku. The following morning wakakuja kusema ya kwamba ati wanajenga kitu hapo, giving the wrong impression. Because, Your Excellency, the project you do, you also want to have the pride ya kwamba the people you have done it on behalf of are happy. Na sisi tunasemanga mwambĩrĩrio mwega nĩguo kĩ? Yes. So Your Excellency, ningekuomba ukae naye pale hapa Githurai, Your Excellency, kwa ile stage inajengwa. Your Excellency, kwa ile stage inajengwa, Your Excellency, pale Githurai, tunahitaji stage, we want it, we welcome it, we say thank you. Jambo tungependa tu kuuliza with respect, Your Excellency, jambo tu ningependa kuuliza kwa heshima. Pale Githurai, as much as we want the project and we support it, and we support you, Your Excellency, on the project, lakini it does not cost anything for those gentlemen to come and sit with us, na tunatafuta suluhisho very easy, Your Excellency. Tunaweza kuhesabu hao watu na tuseme kila mtu shilingi only 20,000 or 10,000 na watu wakae kama wamefurahia. So Your Excellency, that is the only request I would have, ya kwamba uite hao ndio waweze kuelewa, especially at this time. At this time, Your Excellency, let them be more sensitive to what is happening. So Your Excellency, nataka nikukaribishe niseme ya kwamba hii barabara umetuahidi ya Thika, kama kuna beneficiaries wa hii expressway ni hawa watu wa JCM. Hapa kuna kuanga na jam 24 hours a day hapa nje. Ukitupatia hiyo na utupatie chochoro hapa kidogo, hizi za hapa ndani na especially ile barabara kubwa ya kuingia hivi ya Gikumari, tutashukuru, Your Excellency. So Mungu akubariki sana rais wetu. Anytime when you want to come to Kiambu, hii mahali you are welcome. Just come, Your Excellency. Hakuna shida yoyote. Na mimi najua ya kwamba hii gurudumu tutasukuma. Saa zingine kazi inafanyika hapa na inafanyika, na ndio unasikia tunasema hapa, Your Excellency, ya kwamba kazi ndio hiyo. Ile, Your Excellency, zile ECD classes uliwacha nikijenga. As of today nimejenga a total of 512 na nimemaliza. Nimejenga bus parks, Your Excellency, nimejenga mabarabara, nimeweka mataya ile ya sola, mataya 13,000 na sasa, Your Excellency, kazi sisi tunasukuma na hatuna maneno. The only thing we do is work na hatuna siasa mbovu. Kazi yetu ni tunataka maendeleo ionekane. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki. Roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Your Excellency, mimi nasema asante sana. Mungu akubariki na akutende vyema. Asante.